Anaitwa Chanagenge John Kilosa, ni rafiki yake na huyu bwana Said. Amepata tatizo la kumpiga risasi mke wake, na kiukweli ni mtu ambaye ni rafiki yangu siku nyingi, zaidi ya miaka 20 tulikuwa tunaishi naye, tunafanya naye kazi hata mke wake wa kwanza yule mama Ashrafu, si mama yake mimi ni shemeji yangu, yani ni mdogo wake na mke wangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa naye karibu sana, yani siku nyingi hakukuwa na tatizo. Na kiukweli maisha yao yote kwa mara ya mwisho mpaka mwezi wa 12 hapo mwezi wa kwanza tulikuwa tunakaa nao, na hata shemeji yangu huyu marehemu tumekaa naye zaidi kama miezi 4. Tunaishi naye kabisa yani nyumbani. Kuna sehemu tu kidogo alikuwa na shughuli zao za kujipatia kipato. Tulikuwa wanaishi vizuri, yani walikuwa wanapendana sana sana sana. Yani jamaa alikuwa anampenda sana mke wake na mke wake alikuwa anampenda sana mume wake. Kwa hiyo mpaka mara ya mwisho last time tunapotezana hapa kati, kulikuwa hamna tatizo lolote, na ndio maana baada ya kusikia hili tukio kwa kweli lilinishtua. Baada ya kunishtua, kitu cha kwanza ilikuwa ni kutaka kujua kuna nini. Yaani jana hiyo kila mtu nilikuwa namuuliza mpaka na mdogo wake, kwa sababu tunafahamiana, kwa namuuliza jamani, kuna nini, kuna tukio gani? Lakini mwisho wa siku alikuwa ananieleza tu taarifa za hizi kwamba juzi alikuwa ametoka nyumbani, lakini jamaa pia na yeye hakuwepo. Kwa hiyo baadaye akawa amempigia simu kwamba bana, mimi naenda nyumbani, unaona, na najisikia uchovu, nimechoka, nahitaji chakula. Kwa hiyo baadaye baada ya kufika nyumbani amekaa muda mrefu, yani toka ile jioni tuseme saa 11, saa 12, kwa sababu meli inafika saa 11, saa 12, saa 11. Kwa hiyo saa 12 lazima alikuwa ameshafika nyumbani. Kwa hivyo inavyoonekana mwanamke mke wake alichelewa kidogo, inawezekana kulikuwa na sababu mbili tatu zilizomfanya achelewe, lakini nadhani sababu ni hiyo tu ambayo inavyoonekana kwamba alichelewa kufika nyumbani, na kwa hivyo ndio iliyopelekea ugomvi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.